Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba, na watu walikuwa wanamchukua wanamweka katika mlango. Biblia inasema mlango ulio mzuri, mlango wa hekalu, mahali ambapo watu walikuwa wakipita kila wakati. Alijiona nafsini mwake yeye siku zote ni wa kuomba, kwa sababu hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya chochote. Mtu huyu akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka, kwa sababu ndio desturi yake. Lakini Petro, Biblia inasema akamkazia macho yule kiwete, akawaangalia, nafikiri kwa jicho la kutamani, anasema sasa hapa leo kama sijapata laki basi laki mbili. Kwa sababu wale jamaa wamemwambia tutazame, wewe unataka fedha bwana, hebu tutazame. Sisi hatuna kitu cha kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama na uende. Mimi nafikiri huyu kiwete alipoambiwa simama na uende, kwanza alishangaa. Hivi hao mabwana wananitania au wananikejeli? Nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uweza. Wakati kina Petro na Yohana wanatamka kwa jina la Yesu uende, naona kabisa mikono yake ikikunjuka, miguu yake iliyojikunja ikinyooka, vile viungo ambavyo vilikuwa havina nguvu vikapata nguvu ya kusimama. Zile sehemu ambazo zilikuwa ni dhaifu ziliweza kupata nguvu tena. Kwa hiyo kwa jina la Yesu yule kiwete aliweza kutembea. Mstari wa 8, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Kwa sababu watu walijua tu huyu ni wa kuomba siku zote, huyu atakaa hapa akiomba, na sisi tunasubiria wakati tu ule watu wanapita, tunamchukua hapa, tunamhamisha, tunamweka hapa aombe sadaka. Huyu ni wa kuomba, huyu ni kilema, hawezi kufanya chochote. Wamesahau kwamba kuna jina la Yesu aliye hai, aliyekufa kwa sababu ya mateso yetu, aliyekufa kwa sababu ya shida zetu. Haleluya. Kiwete alitembea, alitembea hajatembea. Ni kwa sababu gani? Ya nguvu ya jina la Yesu.